Mbele soko lilikuwa lina changamoto, halina watu, lakini kupitia operation hii ya mkuu wa mkoa, watu kutoka mabarabarani, mamachinga wengi wameingia, na sasa hivi ukiona hivi soko linapendeza kweli kweli, watu wameingia. Kwa hiyo mimi nashukuru wananchi wa Makangarawe kwa bila kushurutishwa, wenyewe wameitikia wito na wamekuja kwenye hili soko letu, na wamekuja wengi kweli kweli. Na mimi nimewaahidi Temeke Gulio uzinduzi wake tutafanya Makangarawe kwa sababu ya hamasa kubwa walioonyesha wananchi wa Makangarawe kuja kwenye hili soko. Na mpaka sasa hivi wanasema soko ni dogo. Sasa hivi hili soko huko nyuma lilikuwa soko ni kubwa, sasa hivi soko limekuwa dogo, ambayo ni kitu kizuri. Bado tuna masoko mengi, tuna masoko Mbagala Kuu, sasa hivi tuna zetu Kijichi, kuna masoko mengi tu ya DMDP ambayo yalikuwa hayana watu, lakini nina imani kupitia operation hii ya machinga masoko yetu yatajaa, na lengo letu sisi kupeleka watu kwenye maeneo rafiki kama haya wapate huduma zingine, huduma za mikopo, tuweze kucoordinate watu wenye mazao wauze kwa jumla na vitu vingine tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi naamini huu ni mwanzo mzuri na masoko yetu sasa tafufuka, na nimeona hapa madaladala wameweza kupita hapa, tutaendelea kutoa msisitizo madaladala wapite maeneo haya ili wananchi wapate kushuka kununua mazao, wapande waende nyumbani kwao na kwenye maeneo mengine. Tutaleta magari ya mazao yashushe hapa mazao kwa bei ya jumla. Makangarawe mpo? Tutaleta nimeshaongea na watu kwa mfano wa viazi wako tayari kuleta magunia hata 60 hapa kwa bei ya jumla, mnunue kwa bei nafuu. Na ndizi nitaongea nao na nyanya nitaongea nao. Kwa sababu tunataka kufanya gulio, hilo gulio nataka wanafanya biashara Makangarawe mfaidike. Na lazima mtafaidika. Lakini pamoja na hayo nimeelekeza manispaa. Tumesema wajasiriamali wadogo wadogo machinga muhamie kwenye masoko, na masoko ya DMDP yako mengi. Lakini mkihamia hapa ni lazima manispaa ije hapa iwape kipaumbele katika kupewa mikopo mjiendeleze biashara zenu. Kwa hivyo kwenye uzinduzi wetu wa Temeke Gulio tutakuwa na manispaa watachambua hapa waone jinsi gani atasaidia kina mama. Vijana mpo? Vijana na nyinyi mpate mikopo, tuende mbele. Tunataka kila mtu aonje uchumi wa nchi ya Tanzania. Pamoja na hayo, ndugu zangu, tuna taasisi za benki wako hapa wanataka kuja na wao kuwapa mafunzo. Kuwapa mafunzo na wao pia watatoa mikopo yao, watafanya vitu vingi sana. Kikubwa ndugu zangu, naomba tupendane. Tufanye nini? Tupendane, tushirikiane na muamini serikali yenu iko kazini. Na mimi kama mkuu wenu wa wilaya nawapenda sana. Nitawaletea fursa zote kadri Mwenyezi Mungu atakavyoniongoza. Kikubwa nahitaji ushirikiano wenu. Changamoto hazikosekani, lakini ndio maana tupo kwa pamoja, tutatoa changamoto zote na tutafikia kule ambako tunataka kufikia. Peke yangu siwezi, lazima tuende pamoja, au sio? Mimi binafsi niunge mkono wafanyabiashara wa hapa. Nitatoa 500,000 wafanyabiashara wa chini na wa juu 500,000 kwa ajili ya kununua, yaani angalau ninunue nyanya moja, sijui nini moja, sawa sawa eh? Nitaleta kesho mwenyekiti hapa, nitamtuma afisa tarafa. Theodora. Yani tugawane uchumi. Tugawane kidogo tu. Hii ni ya kwangu jamani. Hii ni ya kwangu, nataka niwaunge mkono. Sawa eh? Kwa hiyo mimi huyu hapa ni Theodora Makangarawe oye. Basi na huku taongezea 500,000. Kwa hiyo hapa tatoa 1,500,000. Hiyo ndio faida ya kuja sokoni. Kwa hiyo kule tutanunua bidhaa pale 500,000, hapa 500,000 na huku 500,000. Utacoordinate wewe angalau kila kisehemu ninunue hata kitu kimoja. Sawa eh? Korea wanataka kuleta mchele wawasaidia wajasiriamali, mnunue kwa bei ya chini kabisa, muuze kwa bei nzuri. Mko tayari? Na mafuta wataleta, mko tayari?